Watu wa matatu, nataka tu niulize kwa upole na unyenyekevu. Kuna shule inawafundishaga tu kukuwa watu wagumu kwa barabara? Mbona mnakuanga hivyo? Yaani mathree afadhali, yani afadhali akuue. Yani anakuingia. Sasa hiyo umekuja uko speed, uko kitu kama ka 60, ako stage anabeba, anaona vizuri unakuja, lakini afadhali akuue aingie mbele yako. Na sasa anaingia mbele yako na hii kitu anasukuma haiendi. So anaingia mbele yako alafu anakuweka hapo sababu mazee anaambia badala akuache tu kidogo upite aingie, sababu hakuna kitu utamnyang'anya by kupita mbele yake. Matatu guys, what's the problem? Ni nini inakuaga mbaya? Mtu wa matatu by the mnaenda vizuri sana. Vizuri sana. You are maintaining 70 kph on a highway. Unaona tu amesimama. Ameona mteja. Hataki kujua mazee uko nyuma yake umekuja na speed. The least of his worries. Yani hiyo 50 bob ni important kuliko ile time tuta waste hapo tukishaingiana, ile injuries tunaweza okota hapo. Okay, najua wewe utaumia, lakini hiyo chwani ni important yani kuliko hizi vitu zote guys, surely. Anyway, leo nimekumbuka tu story fulani. It's a sad story. By the way, sisemi ati na condone violence, but haki saa zingine watu wa matatu mnaweza fikisha mtu afanye vitu ambazo hakuwa anataka kufanya. Sijui kama mnakumbuka a few years ago, a very well known researcher alikuwa mazee shughuli zake kwa barabara, akakumbuka kuna mashini very important haja switch off kwa lab. Sasa ikabidi jua atafute design arudi very fast aende a switch off hiyo mashini isilete ngori. Then kwa hii process ya kurudi jo anaomba wasee, anaomba wasee. Manze msee wa matri badala tu yani ukatae tu vizuri, akaongea vibaya bana. Na jamaa like genuinely alikuwa na very genuine case ya kurudi ku mtu wa matatu akaongea vibaya mazee. Sijui ni nini iliendelea, but mimi najua kuna risasi ilitembea. Na mahali risasi imetoka unajua vitu hazikuangi mzuri sana. Anyway, what I'm saying guys ni maze, si wote tuko hustle hapa kwa street. Naelewa yenyewe yenu squad ni important, lakini haifai kuwa at the expense of maisha za watu wengine. No, it's not fair guys. Hiyo turekebisheni. Watu wengine nilikuwa na shida nao leo ni madereva wa taxi. Madereva wa taxi, kwa nini uko kwa highway unafanya 40 kilometers per hour? Na uko kwa hii lane ya mwisho, maze uko 40 kwa highway, uko kwa speed lane 40. Nilikuwa nimewakachia for the longest time until rafiki yangu akanipatia gari yenu niendeshe. Hizo ma, I'm sorry guys, I didn't know you are going through a lot. Kama hiyo ndio mashini mnasukumaga the whole day, makosa ni yangu, poleni, poleni. Ile kitu nilijaribu kuifikisha speed ya 90 karibu tukufe. Ni sawa. But simtoke ile ni ya nini, simukae kwa ile nyingine. Naelewa ni app inawachanga mnafanya mambo zenu hapo, but kasongeshe tu. Sitawadhulumu juu ya speed, hako kakitu akaendi. By the way, unaweza shuka ununue soda na ukakute pale mbele uendelee. Akaendagi hako kakitu. But aki, to maintain nini? Lane discipline. Hata watu wa lori, unafanya nini huku lori? Umekanyaga kila kitu but unaenda 55 kilometers per hour. Uko huku kwa speed lane ya 110. Why? Hiyo lori yako si uilete hapa lane 2 hata angalau. Hapo ukichezea hiyo 50 yako, hausumbui, ndio hao watu wenye wanakimbia shughuli zao waende. Lane discipline guys. Small things but they make a difference. Tuanze kipindi guys. Na kulit kai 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 kai. Unaona hiyo kitu madi? Katikati ya highway tu mazee, kidirisha kinafunguliwa, chupa ya 17 liters inatupwa tu, unashindwa boss, ni nini? Kwani mahali unaenda hakuna dustbin? Mazee anatupa tu kwa kwanza. Watu wa Nairobi by bus, nyinyi watu wa kukuja. Haki sitaki kumention majina, lakini wewe kama unakatanga tikiti ndio uende Nairobi, we need to talk. Manze mko tu kimende, mumeshuka vizuri tu, mnakuja kidogo kidogo tu nini kinafunguliwa, mgomba mzima ya ndizi inatolewa tu kwa dirisha. Wa! Guys, you can't be like no, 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 hapana. Hapana. Hizo kama tunafanyanga huko Burnt Forest, wacha tubakishe huko. Hapa ukishaingia jiji, please Behave kama mtu ameingia capital city bana. Mbona unarusha vitu nje ya dirisha? Alafu they have no consideration for the motorists wenye wanakam. By the anaweza rusha kitu bigi na uko hapo, uko kwa hiyo lane yake sasa. Unashangaa bana, yani hii ni pampers ya mtoto iko kwa dirisha yangu guys. Yaani umeshindwa tu kuweka hiyo kitu mpaka mufike. Ah. Hapana, murekebishe hiyo mambo. It's not good. Hiyo bad. Hiyo bad guys. Ah, tuanzeni kipindi. Ah, hiyo ya littering imenichokesha by the way. Umedupoa kuikumbuka Madi. It's bad, it's bad.
Young and stupid. Young and stupid. Mara niko here, mara niko there. Kama mara mia ni ufala na madea. Eh, laumu ujana kizee. And I meant to say I was young and stupid.
Wakurugenzi! My man, Young and Stupid, fresh out the kitchen man. Mko fiti wadau, inawabamba. Leo nataka tuingie moja kwa moja teketeke ngori. Tupige hii story moja kabambe ambaye nilipigiwa na rafiki yangu fulani ambaye ameinsist tufiche jina yake. Sababu hiyo jina yake, hata aliniambia jina yake nikamwambia, hii nikisema kila mtu anajua ni wewe tu. Yeah, kuna those, unique unique names hazina watu wengi. So tukasema hiyo tutashikilia. But any other details amesema usiogope, wewe kelea kwa meza, wacha watu wajue. Now, Wangwana, a few years ago, our main character in the story alikuwa the great Mang'u High School. Hai, kwa hivyo huyu si mtu hapa hakuna kitu, ni top percentile. Ah, ndio wale 0.01. Ehe, anapiga shughuli yake Mang'u, ni msanii kuruka. Drama festivals yuko, music festivals yuko, anything ya usanii utampata pale ndani. Na ilikuwa ni desturi yake ku attend hizi mashows nini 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 nini, but as anakuwa kuwa akaanza kudiscover kitu fulani. Anytime wakiproceed to the nationals, na wale ambao mmepitia hii curriculum mnajua the nationals waga zina happen around a week after shule zimefungwa. So shule zikifungwa, as the rest of the school goes home, nyinyi mnabaki mnapiga tizi hapo siku kama mbili tatu, then mnaenda for the festivals for like a whole week. So mnakuwaga mumechoma wiki mzima na kitu as wengine wako holiday. Hii kitu ilianza kumsumbua bana, akaanza kujiuliza ni nani atatucompensate for hizi siku ambazo tunakaa hapa shule. Na hizi drama festival si za wazazi wetu, ni za shule. So tukishamalizana nazo, shule inafaa itucompensate hiyo one week tumekuwa hapa. Yeah, so watu wakifungua leo sisi tunafaa tu report wiki ijayo. So akaona hiyo ni wazo safi, mpaka akaongea na rafiki yake fulani akamuuliza, wewe unaonaje hili wazo? Akamwambia correct, that is exactly how it's supposed to be. Tuna waste wiki mzima hapa, tupatiwe. Watu wakifungua tukuje baada ya wiki. Bas, wakashikana guu mosi guu pili, wakaenda kwa one of the deputies wa hiyo shule at the time, ni a while back. Wakamwambia sasa tumekaa chini na tumefikiria hili jambo for the longest time na tumekuja na solution safi. Wakati tuko hapa ma music festivals na madrama tukienda nationals, wenzetu wako nyumbani. Kama ni ma homework washaanza. Sisi tuko hapa tunapiga ma rehearsals, rehearsals. So wakati shule zinafunguliwa, kwa nini sisi tusikae nyumbani hiyo wiki moja, tujilipe, tujirudishie, tu catch up on assignments na nini? Alijua the keywords za kutumia. After wamejieleza vizuri wakamaliza, deputy principal akamwambia very good, hiyo ni upuzi, muende na mfungue na the rest of the school. Hiyo takataka mnaniambia hapa mupeleke huko, mfungue shule zenu, muripoti ile time mnataka kuripoti. Lakini as long as uko hapa unafungua shule ile wakati wenzako wanafungua. Tulikushikia bunduki tukakwambia uingie hiyo drama? Hakuna mtu alikuforce kuingia hiyo drama. Kama unasikia hii wiki moja inakukwaza sana, wachana na hiyo drama. Kuna mtu amekuforce? No. So is nonsense.
Null and void. Hakuna kitu kama hiyo tunafanya. We want you here siku ya kufungua shule. Na hivyo ndio watu walisukumwa darasa. Ah, hiyo kitu ikawasumbua. Ikawasumbua deadly. The following semester wakati walikuwa wanaenda music festivals, wakajiita meeting, wakajiambia, maze mguys, wewe unaona tunaenda kubaki hapa wiki ingine moja, eh? Alafu bado tufungue na wasee. Hey, wakajiita meeting wakasema hapana, itabidi tutafute namna. So tukacheze aje? Wasee wakifungua, si tunajipatia 3 days. Hatutajipatia wiki. We were requesting for a week, lakini sababu imekuwa ni kizungumkuti, tutajilipa siku ngapi? Siku 3. Lakini wewe hakikisha excuse yako ya kutulia nyumbani siku 3 ni concrete. Ndio ukikuja in case wakuulize maswali uko na design ya kujitetea. Wakaamua sawa, excuse haiwezi washinda, hivyo ndio watakacheza. So majamaa wakabaki, wiki moja ikaisha, wakaenda festivals, wakafanya mambo yao, wakamaliza, wakafunga shule. Ikafika wakati wa shule kufunguliwa. Now, the rest of the school has reported. Vijana wakaambia wazazi, sisi ambao tulikuwa drama festival, music festival, imesemekana tusiende shule na hao wengine sababu tulikuwa kule. Tukapoteza wiki mzima wakati wengine wako nyumbani wanafanya mambo ya maendeleo. Since tulikuwa tunafanya biashara ya shule, tulikuwa tunawarepresent kwa music festival, wametupatia pole ya siku 3. So watu wakifungua Monday, sisi tunakaa home hiyo Monday, Tuesday, Wednesday. On Thursday ndio tutaripoti. Okay? Okay. So huyu main character wetu wa story, hii ni story alikuwa anaambia nani? Mama yake. Sababu gani? Ashawahi jaribu hii kitu ya kubaki nyumbani na baba yake. Akapata baba yake na deputy same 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 WhatsApp. Ni kama walienda shule moja. Baba yake akamwambia hiyo ni nonsense. Hiyo sitaki kusikia. Shule ikifunguliwa hivi na kutaka huko. In fact baba yake alikuwa strict. Naona nyinyi mnafungua shule saa 9 bado mnamangamanga tu town. Hata mjaenda. Mnaingia shule kama imebaki 3 minutes. Ile deadline inakuwaga ni 6 ama ni 5. Mashule sasa hivi wanaingia saa ngapi? Ni 5 eh? 3 4. Ai, nyinyi mlikuwa mmekaliwa bro. Ah, kwetu ilikuwa 5 I think. Ilikuwa ka 5. So huko 4:57 ndio unaona watu wakianza but huyu mzae wa kijana hataki hiyo. Anataka saa 3 akiingia kazini, kijana akuwa ameingia shule. 9 AM ni kama umekuja kuanza kazi. Ah, but bronje sio kitu ilikuwa inambore deadly. So yeye alikuwa anatoka nyumbani hiyo saa 3 ndio, lakini akifika pale maeneo ya Juja pale, anaingia kwa mamaskan pale za kucheza magames nini nini, anasukuma siku deadly mpaka ifike saa 9 saa 10 hapo. Ndio aanze polepole kupiga hiyo safari ya kwenda wapi? Mang'u. Sababu ni hapo tu, Juja na Mang'u ni dakika 20 shafika or less. So hapa sasa wameamua yeye na rafiki yake wanajipatia off. Lakini si unaona baba ya kijana atambui hii mambo ya off. Luckily for him, baba ya kijana ni mtu anasafiri safiri sana kwenda pande ya Western, sababu the boy ni wa hizo area. So on this particular week, mzee alikuwa ashasafiri ameenda Western hiyo weekendi. So kizungumkuti imebaki ni mama. So akapiga script safi akaambia mama, mama, si wewe unajua tulikuwa music festival huko wiki mzima eh. Bas. Sasa shule imeamua kutucompensate. Hizo siku tatu tulikuwa, I mean, hizo siku tulikuwa nini? But hawatatupea wiki, wamesema tupatie 3 days peke yake. So wengine wakifungua Monday, sisi tutaenda Thursday. Mam awanaga mambo mingi, akamuuliza ukweli eh, kabisa kabisa, can't cheat can die, can't cheat can die. Okay, ni sawa. But kijana akamuita kando akamwambia, lakini mami, si wewe unajua mtu wako vile anakuanga. Mtu wako akijua maze niko nyumbani na wengine wamefungua, si unajua tu ataanza kuniletea kizungumkuti. So wewe unajua niko home legally for 3 days. But yeye I need kujua hiyo. Daddy akicall mwambie mimi nisha report na hawa wasee wengine. Iko sawa hapo? Madhake anapiga hesabu anaona okay, naelewa pia yenyewe mzae anaweza kuwa saa ingine, but ni sawa, haina mambo, mimi nitampanga huko.
Kijana hakumalizia script hapo. On that Monday yenye vijana wanafaa wa report Mang'u, alipigia mzee simu, mzee akiwa Western, akamwambia, "Daddy, niko maeneo, nimeshukuru sana, tumekuwa na holiday safi, wacha mimi niingie nifanye nini, nikule kitabu." Mzee akamwambia, "Iko sawa, ingia, piga bidii, sawa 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 sawa, hapo sawa daddy, tutaonana. Hii simu usiipige sababu nimeingia shule, na si unajua nikiingia shule mambo ya simu imeishia hapo." Ah, sawa sawa. Bas, na simu ikakatwa, na jamaa akaendelea kuona TV kwa nyumba, akablock mzazi. Wap! Ndio mzee bahati ya kikola sikia, hapana, hii yenyewe haiendi. Lakini wako hapo na mama. On that Monday tu afternoon, majioni jioni, ikakuwa the mom lazima afanye nini? Akimbie hata yeye Western, aende washughulike, wako na mabiashara hizo area. So akaambia kijana, "Cheki, nimeona by the time unafungua shule on Thursday sitakuwa. Since ninasafiri leo, si tutoke na wewe tuende tufanye mashopping zenye unahitaji kurudi nazo shule, then we urudi home, mimi niende wapi? Mimi niende Western." Ah, jamaa akaona hiyo good, hiyo iko sawa. Kwa hivyo hata sitakuwa na wazazi kwa hii nyumba. Ah, tick, hiyo good, I love it. Wacha nivae viatu haraka fasta, tutoke tuende. Jamaa anajiprepare, anapiga viatu zake safi, wanatoka, wanaishia. The guy anaishi wapi? Anaishi Juja. Wanachukua matatu hapo Super Metro teketeke mpaka town. Wakifika town, unajua hiyo maeneo Super Metro zina bangaizaga, hata za kuenda Thika ziko hapo. Mtu yoyote mwenye anaenda Juja, anaenda Mang'u, anaenda Witeithie, hapo ndio anachukulia gari. So madhe ameshuka tao na kijana anaona vijana wa Mang'u wanaenda shule wengi. For some reason akaanza kujiuliza, na huyu kijana wangu anaweza kuwa ananipanga ama ni ukweli? So akauliza kijana, "Sasa wanaenda shule ni wengi sana man, uko sure hamfai kuwa mnaenda leo?" Akamwambia, "Ah, mam, drama music festival hatukuagi hata tumefika 50. Shule iko karibu watu 1,000. Sasa watu 50 wakikosekana utajua kweli? Out of a school ya almost 1,000 people, sisi peke yetu ndio tumepatiwa hiyo permission ya kukuja after school. The rest of the school wataingia kama kawaida." Okay, sawa. Na wakaendelea na shopping, lakini mama yake akamwambia, "Mama, mama, mama, kama umenidanganya wewe, jua uko kwa ngori peke yako. Sababu gani? Sababu utakuwa umenifanya accomplice, nimedanganya mpaka baba yako ati hii kitu ni legit. Ikigundulika sio legit, usijaribu kuniweka kwa hizo hesabu zenu, ujue vile utajitoa hapo. Na kitu isikudanganye uambiwe huko ati ulete mzazi ukuje utuambie sisi. Hakuna shule yako tunakanyaga, sisi tushafanya part yetu." Ah, jamaa akamwambia, "Bana, you worry too much mam, relax, mambo iko sawa, hakuna ngori, kwisha." Na wakafanya shopping, wakamaliza. Kijana akawekwa kwa Super Metro arudi Juja. Mama akapitapita mashughuli zake pale, akapata basi ya kuenda maeneo ya magharibi, pup, na akaelekea. Sasa kijana akabangaiza nyumbani. Hiyo Monday yote ikaisha, Tuesday yote ikaisha, Wednesday yote ikaisha. Sasa the following day ndio anafaa aripoti wapi? Shule. Lakini kumbukeni, hakuhepa hii nini akiwa peke yake, si ako na ule rafiki yake. So now on the day of reporting, that Thursday, anacall mjamaa ndio wa align. Lazima uongo zikae sawasawa, kila mtu ahakikishe uongo ya mwenzake iko na ile uzito inafaa, kila kitu iko sawa, na pia waingie the same time. Hii pia kuingia kila mtu tuingie pamoja. Thursday anacall mjamaa, mteja, mteja, saa 2, saa 3, saa 4, hai, huyu msee ako wapi? Hapatikani kwa simu. Akajiita meeting, akajiambia hapa nikikaa itakuwa blunder. Now ile shule pale wanakuwaga na masheria very strict. Ikifika saa 8 kama haujaingia for whatever reason, hiyo siku imeisha. Wewe rudi mahali umetoka, kuja kesho. So jamaa lazima angepiga hesabu zake za kutoka ndio at least amalize shughuli zake zote by saa 8 impate ako ndani. So akapigia jamaa, akaona jamaa hashiki, ya akaingia akapiga uniform yake safi, akabeba goodies zake za kwenda shule, teke teke mpaka wapi? The Mang'u High School. Akafika kwa gate, akaulizwa, "Ehe, rada?"
Akasema, "Ah, mimi nilikuwa na mangori kidogo, but sahii nimesaidika ndio nimekam kuripot." Haya, jua hakuna kuingia wapi kule, lazima uende uripot administration block kwanza. Administration block wakikusikiza, wasikie mambo yako iko sawa, ndio sasa utaenda wapi? Darasani, ama kama ni dom ni dom. So wacha mzigo yako hapa, kimbia, enda ripoti kwa admin, watanicall waniambie, soja huyu tumeshaongea na yeye, mrelease, wacha achukue vitu zake akuje. Ah, jamaa ako tu sawa, haina mambo. Akaacha nini pale na akaishia admin. Kufika pale anapata yuko peke yake, wase kadhaa kama wase watatu wanne pia hao wamekam late, wamekuja lakini pia hao kupatiana reasons. Now all these three other guys wako na very valid and legit reasons. Valid. Yeye ako na valid reason. Oh, ulimpea. So ule deputy akakaa akaanza kuwasikiza one by one. Wewe, ah, mazee mazee, nilikuwa msick mbaya, hata ndio hii barua ya daktari. Sitaki kuona barua mimi. Mimi kitu nataka kuona ni mzazi. Bas, hakuna kitu kingine nataka kuona. So wewe na barua yako ya hospitali, rudi mzazi. Wewe ulikuwa wapi? Akapatiana excuse kali sana, wakadai Kama hakuna mzazi sitaki kusikia stories. Rudi. In fact, hata sisikizi hizi stories za nyinyi wengine wawili. Go back, come with your parents. Sababu sheria ilikuwa very clear. Monday shule zikifunguliwa nyinyi wote mnafaa kuwa hapa. Failure to which unafaa ukuje na evidence ambayo ni mzazi atuexplainie kabisa kwa kinagaubaga ulikuwa wapi hizo siku tatu. So tokeni, endeni. Na ningekuwa nyinyi ningekimbia. Manake saa hii nikiangalia kopo langu la saa ni saa 5. Na saa 8 ikifika kama hujavuka ile gate kurudi hapa, ni hivyo, unaenda, tutaonana kesho. He, jamaa akajua hapa kimeumana. The other three boys wenye walikuwa hapo kwa nini? Ah, wako sawa. They had legit reasons. So wakatoka vizuri sana wakitembea fiti, wakaenda wakadai na mambo, acha si tuende tukamna paro. Yeah, saa 8 tutakuwa tusharudi. We, the three guys wakafika kwa gate na wakachangamka wakaenda home kuchukua wazazi. Huyu anaenda wapi? Wazazi wako Western as we speak. So akakaa pale kwa ile kiti ya wochi. Wochi hapo kwa nini yake alikuwa na kabench. So akakaa hapo mazee akaanza kupiga hesabu zake. What are my options? Number 1, naweza enda ni call mzazi nimwambie vile nimekacheza, akuje anitetee. But hiyo ni noma sababu mazee the mom was very clear. In case uku umetuingiza box wewe umetudanganya, jua uko peke yako, usijaribu hata kutupigia. Number 2, baba ya huyu kijana ni gas. Yaani hata imagine akienda kusema, na tayari alisha call budake akamwambia, daddy hata usinipigie, niko kwa gate nikiingia shule. Don't call me, I'll call you. Nikifunga, hey. Ah, uongo. Option ya mzazi haiwezi. So mjamaa akiwa pale kwa bench akasema, sasa kama kuna kitu itanitoa kwa hii ngori ni ile my God given talent, talanta ambayo Mungu mwenyewe alinijalia nayo. Usanii ndio itanitoa kwa hii ngori. Akaambia soja hapo, usijali mtu yangu, nimeambiwa nilete mzazi, wacha nimkimbilie, nitakuwa hapa kabla ya hiyo deadline ya saa 8. Na mjamaa akatoka Thimangu High School vizuri sana. Kuna kamaskan kako mahali hapo mbele kanaitwa Witeithie. Akaenda teketeke mpaka Witeithie. Akafika Witeithie, akaanza kusurvey, akaanza kuscout. Akakutana na mjamaa anakaa fiti, like well dressed nini nini, but akimwangalia anaona kuna chemi chemi za ulevi kwa mbali. Yani huyu mjamaa vile yuko kidogo kidogo ashapiga pre-game. Nasema pre-game kwa nini? Sababu kwa mkono ameshika mzinga ingine full haijafunguliwa na ka juice wasichana wanapendaga pendaga. Automatically huyu kijana akajiambia this one is the wrong candidate. Why? Sababu already ameonja kitu. So huyu nikienda kupiga na yeye mradi anaweza choma. Number 2, akona Kadel Monte, meaning huyu ni mtu, kuna mtu anangoja.
Hayuko peke yake huyu. No, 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 no. It is common knowledge. Mwanaume hawezi chase na juice kama hiyo. No. Wanaume afadhali ya chase na brake fluid. Hizo majuice zinakuwaga ni za warembo. Akajua uongo. Hapa kuna mrembo anangojewa, so kuongelesha huyu, no, wrong move. Akasema wacha niendelee kutembea. Hata hakuenda mbali. Akiwa pilka pilka zake pale Witeithie Witeithie kwa soko, mlango ikafunguka, mama akatoka na karai, akamwaga maji nje. Fwa! Maji ikakuja fwa, karibu imchafulie uniform hapo teketeke. Mama alikuwa kwa biashara deadly, haikuwa imemhit, ndio akarealize, ai, oh, pole, oi, pole, pole, karibu nikuoshe na uniform aki. Toto akamwambia haina mambo, niko sawa, hata haijanifikia. Hapo ndio mjamaa akaona the perfect opportunity. Huyu mama alikuwa anafanya kazi kwa salon. So I think hii maji, sijui kama ni ile maji wakiosha kina mama nywele inamwagikanga kwa kandoo hapa chini. So hiyo ndio alikuwa anaenda kuempty, ndio arudi tena kuendelea na shughuli. But she was very, very well dressed. Unajua wamama wa salon mpaka subtle makeup, very clean, tidy. Yani akaona this one is a perfect candidate. Ladies and gentlemen, I have found my mother. Immediately akaanza story na yeye, akamwambia, mami, hai, hata vile unaniona hapa, hii si ati ni shule naenda, ni shule nimefukuzwa. Kwa nini? Drama ikakuja. Ile talent Mungu alimpea ndio hii sasa. Talent ikakiu machozi hapa kwa Golgi bodies. Machozi ikasafiri kwa trachea nini, ikakuja mpaka wapi? Kwa small convoluted tubules. Machozi ikatoka vizuri. Akaambia mama, aki, hivi vile unaniona hivi, mimi ni kijana nimetoka magharibi mwa Kenya. Nilikuwa nifungue shule Jumatatu ambayo imepita. Leo tuko Thursday, nimechelewa na siku 3. Kisa na maana, mahali nimetoka Budalangi kumenyesha kutoka last week but one. I kid you not. Let me tell you, tulikuwa tunafaa tufungue shule Monday. On Sunday niliona nyumba yetu ikipepea tu na maji ikienda, like we have nothing. Hakuna kitu hata moja niko nayo hivi vile unaniona. Hakuna kitu. You wonder nitaokoa vitabu ama nitaokoa nyanya yangu, sababu ndio huyo anaenda na nyumba, ako kitchen anapepeta kuni kidogo, ako kwa maji. She's gone. Tukapambana hiyo time yote. On Tuesday ndio tulipata msamaria mwema akanipatia kitu kidogo, nikaweza kukuja. Nimefika hapa on Wednesday. Oh, sorry, on Wednesday ndio tulisaidika. Nimefika hapa on Thursday. Leo asubuhi, vile unaniona hivi, I know I look clean, but I have swam my way here. Ile flooding iko ile maeneo, it's crazy. Kufika hapo, imagine deputy ananifukuza. Anasema I do not have a valid reason ya mbona nimechelewa. Nashindwa, deputy ametoka Ukambani, mambo ya floods anajulia wapi? Mam, niko mbaya hivi vile. Hata I don't know where to start. Hivi wananituma niende nichukue mzazi Busia. Tumekuwa displaced. Mi hata sijui wako wapi sasa. I don't know. I don't know. Nangoja tu shule zifungwe, tuende sasa niende nikapige maripoti kwa makanisa huko wanitafutie wazazi wangu. I don't know wako wapi. Madhe saa hiyo machozi inatoka tu inamwagika, anashindwa how can people be so heartless? Unafukuza mtu kwao kumeflood kwa nini? Hiyo bad. Hiyo ilimtouch deadly. Akamwambia hebu niambie unataka tufanye aje? So akamwambia sasa mi nataka tu mtu tunaweza enda naye shule akuwe mama yangu, aambie tu hao walimu ile mambo imenifanyikia, anikubalishe tu nirudi kwa class. Madam akamwambia sasa leo ni siku ngori. Manze makastoma nimejaza hapa ndani, manze ni wengi, ni noma. Leo siwezi toka. But naweza kukupatia maskani ya kulala leo. Kesho niamke na wewe. Kesho my son pia ana report wapi Lenana High School. But huyo anaga mambo. Ninatoka tu na yeye, nampeleka shopping, anafanya shopping, yeye anachukua matatu anaelekea. Wewe niandamane na wewe gumosi gupili mpaka wapi? Mpaka shule. Ai, jamaa anashindwa mazee, yani so nitalala nje leo. Hiyo inaweza kuwa riski mazee, but akamuuliza mazee, yani hakuna design nyingine tunaweza fanya aki nirudi leo aki please. So madam akaona hey, kijana kuna vile ako desperate. Akamwambia okay, Wacha tufanye hivi, mimi sitaweza, but niko na my brother ambaye hatujaachana sana kimiaka. Huyo anaweza pass kukuwa mzazi wako. Wacha nipigie my brother nimwambie exactly ni nini imekukumba, aende afanye nini, akutetee. Ah, jamaa akasema yes, hiyo good, hiyo sawa. So the madhe ana proceed, anapigia ndugu yake. Ndugu yake anatokea. Ah, hiyo mtihani hapana, hapana. First of all, ndugu yake anakaa tu kinuthia fulani, ye upiga kazi ya mchanga pale kwa ile kware inakwaga hapo. Yani huyu hata before afungue mdomo unajua he has nothing to do with Western Province. Nothing. Ako na a heavy Kikuyu accent, alafu kuna design tu ako unkempt, mandevu ameacha kidesign fulani, nywele ni afro, hajachana, but kimiaka ako sawa, like ako somewhere huko towards late 40s. Ni mtu anaweza pass for mzazi wa huyu, lakini bana look kidogo tricky, tricky. Hakuna kitu inachoma mazee kama huu ni Mluya mzima, alafu baba yako anakuja anasema huu ni kijana yangu anaitwa Wanyonyi. Aje? Hapana. Mkanyonye huko nje, hakuna Wanyonyi, hapana, no. Hey, so kijana akashindwa mazee hapa form itakuwa gani? Najua alikuwa ameuza hii story yake safi. Ule madhe alinarratia brother yake story word for word. Very convincing. But the story is convincing, but the characters are not. Like huyu mzee amekuja anafaa niende na yeye, haezi kuwa baba yangu. Chief, hapo tu ule deputy si mjinga bana, hata una ni nonsense. He, so kijana ikabidi wageuze script. Akamwambia sasa mazee, siko ubaya, but nikienda na your brother vile yako hivi, huyu anko atachoma juu anaonekana si Mluya huyu. So story sasa inafaa ichange kuwe bibi ya anko. Bibi ya anko ndio mama yangu na alipass. Alipass. Sasa reason nimechelewa ni juu ya nini? Ni juu ya mambo ya mazishi, alafu uongeza flooding na vitu kama hizo. That is the only way. So tukifika pale, hiyo ndio story tunacheza. Ah, no, story ya flooding hata imetolewa. Sasa hii hakuna flooding. Sasa ni bibi ya anko amepass na bibi ya anko ndio mama yangu. Okay, sawa sawa. So alikuwa na pocket money ya karibu 500 kwa mfuko. Hii pocket money ikabidi iende kwa ile kazi mnafanyaga TikTok ya get ready with me. Hii nywele haiwezi enda ikiwa hivyo. Jamaa, tunaweza ingia hapa kwa kinyozi nikulipie kinyozi na hii 100 ufanyiwe trimming. Haya haya kabisa, hiyo iko sawa. Wakaingia kinyozi akapigwa trimming safi. Very nice. He, mtu yangu hiyo t-shirt mazee iwezi enda ikiwa hivyo. Naona hapa Witeithie wanauza mashati safi safi. Nikakununulia kashati hivi unaweza piga utakin kwa hiyo jeans ukae yenyewe mtu. Ah, nice one. Kwanza akasikia fiti mbaya juu sasa that's a new shirt. Akaenda akachukuliwa shati yake safi pale, katakin fiti, aka look the part kidogo. Sasa wakaingia the next order of business ambayo ni coaching. So now you have a son whose name is Wanyonyi. Huyu mtoto mumepata na bibi yako. Huyu bibi yako ameaga. Ameaga. Sawa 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 sawa. So nimedelay kukuja sababu ukishapatwa na msiba kama hiyo si lazima ukule off kidogo. That's why tumedelay kukuja. Hivi ndio huwa na perform. Niko mzuri sana kwa languages na humanities. Chemistry nimeuma nje mbaya kabisa kabisa, niko nje kabisa. So kumbuka hizo, kumbuka mimi ni mzuri languages na humanities, chemistry imekataa, sciences zinanitatiza mbaya, na hiyo chem siipendi, so hiyo niko nje, kumbuka hiyo. Hadi hapo tuko sawa, tuko sawa, very nice. Naitwa nani? A, B, C and D. Ah, good. Niko class gani? Form nini? Ah, very good. Na perform aje? Ah, unafanya vizuri sana, lakini sciences zinakutatiza. Humanities na languages ndio your best. Hizo unapiga kuua. Hapa kwa science, chemistry inakuweka chini. Very nice. Ah, everything walikuwa na need to go through, kila kitu safi. Akawambia nao tushike safari turudi Mang'u High School tuende tuanze hii kitu. Na jamaa wakaingia kwa gari vizuri, wakafika pale Mang'u, wakashuka, wakaenda wakaingia kwa gate. By the time wanaingia kwa gate ni dakika chache zimebaki itimie saa 8. Deadline ni saa 8, ikifika kama hujaingia kwa hiyo gate, do not even bother. Kaa nje, tuonane kesho.
So they made it. Imagine hii PE yote alifanya na hii training yote alipiga ilikuwa between 11 na 1:30. Huyu jamaa pia ni hatari. So wakaenda wakafika. First obstacle ni nani? Ni Wochi. Wochi lazima aulize. Ehe. Rada? Ah, nimekukumbuka. Wewe ni ule ulikuwa hapa ukaendea mzazi. Eh. Huyu ni mzazi wako? Eh. Kweli? Talanta ambayo alijaziwa na Mungu ikamuingia tena. Immediately akaanza nduru hapo kwa gate. Mimi mazee mnanidhulumu, mnanituma naleta mzazi, unaanza kushuku mzazi wangu, mnatakaje hii shule nini? Wochi akaona, calm down. Ni sawa, ni sawa. Sasa unataka kulia? Kaandika ni okay sawa. Mtaenda administration block. Actually mzazi ndio ataenda. Wewe baki. Hiyo ndio sheria. Imesemekana hivyo. Imesemekana wale watoto wameendea wazazi wakikuja, wazazi watoto wabaki kwa gate, mzazi aelekee. Kai, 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 kai. Sawa. But haina mambo, si tumesha rehearse. Wacha ingia afanye mambo. Sawa. Mzee akitaka kupiga tu step mbili hivi, Wochi akamuuliza, mzee, umesema ati huyu kijana wako anaitwa nani? Jamaa ako hapa kando anashindwa, si tumesha rehearse kitu mara tatu bana. Nauliza kijana anaitwa nani? Huyu jamaa akaona, wa, mazee huyu, hii imeungua. Huyu ashasahau bana, na tusha rehearse kitu. Akapiga, nyi wazee mnaboa pia. Sasa unajua fiti mzee wangu ako na shida ya ski fiti, alafu una wewe pia mnaboa bana, kama mnitaki shule mseme bana. Naitwa nini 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 nini. So ndio ule mzee akakumbuka, yes, ya, iko sawa, iko sawa. Ni hivyo, ni hivyo. Wochi akaandika vitu zake nini, jamaa akaingia. Wale watoi walikuwa wamefukuzwa watatu pamoja na huyu jamaa wakaanza kuingia. Hao wanaingia mazee, they are driving in. Hey! Wanafika kwa gate, mtoto anashukishwa, anakalishwa kwa hii bench. Mzazi anaambiwa you can proceed. Wote watatu wamekaa hapo plus huyu jamaa wetu wanne wako hapo. Sasa ni kucheza the waiting game. Haki ya Mungu, hakuna time mjamaa ashai get spiritual kama hii. Yaani aliingia maombi design ngori, juu alikuwa anajua leo kimeumana. Woi! Yaani nidanganye mzae, alafu nifanye the cardinal sin ya kureplace mzae wangu na mzae mwingine. Ay, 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 hapa leo nimeumia. Uu. Alipiga, ni Mkatoliki, alipiga kila kitu. Hail Mary, ile ya the Lord's Prayer, Apostles' Creed, zote. Karibu asome mpaka Beatitudes. Kila kitu. We, ilikuwa imechacha mbaya. Now, Azaso amekaa hapa, wanangojea simu ikalia. Tring. Kumbukeni, baba ya huyu kijana ndio alikuwa the first one kuingia. Aliingia before hata wazazi wengine wakam. So simu inalia. Anasikia tu Wochi akiulizwa maswali. Nani nani ako hapo? Tuko naye hapa. Ah, very nice. Hebu mwambie aingie. Ni nani admission number 2610? Ni mimi. Umeambiwa uende. Ah, jamaa anashindwa, wait. Ah, so amekuja nyuma yangu mazee, mbona hawa wanaitwa mi naachwa? Okay, sawa. Hey, wanakaa kaa, simu ingine. Tring. Hello. Ako hapo? Ah, mwambie ingie. Oya, admission number 3720 unaingia. Jamaa mwingine. Ah. Maana se okay, ni sawa. Kidogo kidogo simu. Admission nani? Oya, umeambiwa uingie. Guy, wale wase wote walikama wakampata, wameenda wote. Ni ma go to class, go to class. You can go to class, go to class. Yeye amebaki. Haki ya Mungu, jasho inatiririkanga mpaka zile area unaga sweat glands, unatoka jasho. Unashindwa tangu lini makucha zangu zinatoka jasho hii design. What is happening? Kidogo kidogo mazee simu ikalia. Huyo ndani yako hapo? Ako hapa. Mwambie akuje kwa ofisi. Ah. Oya, umeambiwa uende kwa ofisi. Ai. Kila mtu alikuwa anaambiwa go to class, go to class. Mbona mi naenda kwa ofisi?
But akasema ni sawa. Akachukua kabag kake kadogo akaanza kutembea. Akifika katikati akaanza kujiambia, ama ni hepe. Haezi hepa. Sababu gani? Already wako na mpaka admission namba yake, yani wanajua ni nani. So haezi hepa. Ache ule mzae kwa ngori. Akasema you know what, wacha tuende tu. Sasa hiyo machozi inatoka, analia sa ukweli. Hii sasa si usanii, ni kulia. But akifika hapo mbele akasema hapana, hii kulia pia itachoma. Wacha nipanguze mambo, niingie pale nikiwa kama ndume. Niende nijitetee kindume. Juu hapa imekataa. So akaenda akafika pale ndani, akapata mzae amekalishwa hapo, ule depa amekaa pale, kuna kiti iko extra hapo. Akaenda akajaribu kuketi, akaambiwa, we fala nini? Umekuja hapa kuka simama. So amesimama pale kando mazee, anaangalia mzae, anaangalia deputy, but anataka bado ame maintain composure. Ehe. Nishaongea na mzee hapa, wewe hebu niambie ati reason umechelewa kukuja ni nini? Akasema nimechelewa kukuja sababu nilipoteza my guardian, ndio kwa maana sikuweza kukam. Huyo guardian wako mshamzika ama bado? Kai, hatukurias. Wallahi hiyo hatukurias. Anakuuliza swali simple, guardian wako mshamzika ama bado? Ikabidi sasa activate usanii. Hiyo tu ndio kadi yenye inaweza toka hapa rahisi, hakuna kitu ingine. Nduru. Hapana bana, mnanifanya mbaya, hata sijamaliza kuomboleza. Mnakuja mnaanza kunitreat sijui kama nini nini. Oh, akaanza kupiga noise nini kidogo. Wasio wanashangaa rada ni gani? Okay, tulia. Deputy akamwambia tulia, tulia, tulia. Unapiga kelele sana bana. Hizi vitu happen. Hizi vitu happen. Ndio maisha. Hata wewe uko na siku yako, mimi niko na siku yangu, they happen. Hey, simu mpaka ikapigwa. Oya, na mutafutie huyu kijana bana mambo ya counseling. I think hayuko sawa. Hayuko sawa. Na kakata. Mzee ameniambia mulishamzika weekend. So hakuna kitu ingine imebaki. Mami ameshaenda. Sasa ni wewe ukae chini and try coming to terms with ile kitu imehappen. Okay? Yeah. Una need any other support? Niko sawa. Sipendi tu vile mnanitreat kwa shule na mimi ni mtu naomboleza bana. Okay, ni sawa sawa. Mzee, asante sana, pole sana kwa msiba. Kijana itabidi tumemregister huko aingie counseling kidogo, but he's okay. Anaweza enda darasa. Haya kijana, you can escort your father, mufike mahali hapo kwa nini, umwache aende and you go back to class. Sawa sawa? Sawa sawa. Sawa. Wakatoka nje ya ofisi. Yani alisikia tu a sigh of relief. Yani alikuwa anashindwa hiyo aje. Mpaka anauliza mja, kwani umewaambia nini ase wameingia box? Jamaa akaambia haina mambo. Wewe ukiniona tu ile 350 tulikuwa tumeongea nitakuwa sawa. Si kazi yangu mimi nishafanya. Akampiga so 350 na akamuongeza chwani juu 400 yake safi, akamwambia thank you for the good job. Na akahakikisha amempiga push mpaka kwa gate huko nje. Ndio tu isikae hapo wasikie, ebu rudi kidogo, come kidogo, kuna kitu hatuja confirm. Hiyo hapana taka. Nje ya gate huko akahakikisha jamaa ameenda, amepotelea huko kwa flyover, huko gone. Ndio akarudi akaingia daro. Sasa hii time wako hapa nje wanagawana hii pesa. Kuna tu Kinuthia fulani wanasoma na form 4. Ashawaiomba baba yake simu time ya parents visiting day apigie mzazi. Unajua ile design umevisitiwa na mzazi wako alafu mwenzako hapa mzazi wake hajafika, anaomba baba yako simu apigie watu wake. Haki ya Mungu, huyu Kinuthia anaangalia huyu baba ya huyu jamaa. Hapana, nimeshatumia mpaka simu ya baba ya huyu kucall. Huyu si baba yake. Akamkumuuliza na buda, huyu ni buda yako kwa? Nyamaza. Unataka kuchoma na nishamaliza shughuli wewe. Twende, nitakupigia story mbele. That's the only person hiyo shule aligundua, hey, hapa kuna game imechezwa. Na hivyo ndio kijana alipona, maze hajawahi rudia hiyo makosa. Hajawahi. Juu alisema hiyo ni Mungu amemtoa. Na sana sana chances za pili hazikujagi hiyo design. So alienda akamaliza shule vizuri na sasa anafanya mambo ya kukua wakili. Hey, lawyers, mtatuonyesha nyinyi watu. Ai.
Mko na ka kitu fulani, kuna kausanii mko nako kanasaidia kusurvive hii town. Yeah. So amenipigia story juzi akaniambia, "Mazee, nataka nikimaliza hizi shughuli zangu nirudi Witeithie nitafute huyo mzae. Huyo mzae alinitoa kwa noma." Ilikuwa some years back, but yeah, I hope Mungu amemweka vizuri, aende tu amwambie shukran, asante sana. Ulinitoa kwa mdomo ya mamba. To date wazazi wake hawajawahi jua hii story. Never. Derek, ukiweka jina yake sasa utakuwa umempeana. Sikubali hiyo jina ingie hapo. Bas, na ninafungia kipindi hapo wadau, imekuwa true sana. Mubarikiwe, nyinyi ni wa nguvu. Adios muchachos. Peace. Eni. Alright. Beshte yake mgani? Ah, beshte yake by the way sijui nini ilimhappenia. Ah, hakuniambia. But I guess hata yeye alirudi tu na ka story fulani ovyo ovyo. Wazazi wake wakakaa.
Alikuwa in solidarity.
Deadly. Oh man. By the way, huyo beshte yake, man.
Young,